Rahim, alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumesema kwamba ni uzuri mtoto akizaliwa ima siku ya saba. Siku ya saba ni uzuri afanyiwe mambo matatu: kuchinjiwa, na kama ni mwanamume atahiriwe, kadhalika anyolewe, apewe jina, apewe jina. Jambo jingine ni uzuri mtoto anyolewe, wa kike na wa kiume. Wa min haqqi tifli ba'da alwilada, ni haki ya mtoto baada ya kuzaliwa, an yumatal anhu aladha, kunyolewa. Kunyolewa kama hadithi iliyo katika Tirmidhi, amitu anhu aladha, muondosheni uchafu. Kunyolewa siku ya saba. Asema qala alhafidhu fi alfath waqa inda Abi Daud an Muhammad bin Sirin qala in lam yakun aladha halqu ras fala adri ma huwa, ikiwa kuondosha uchafu ni kumnyoa kichwa sijui basi nini. Kwa hiyo wanazuoni wengi wasema ni halqul adha au kumtahiri. Kuna hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas katika Tabarani yasema wayumatu anhu al-adha wa yuhlaqu ra'sahu, ataondoshewa uchafu. Hapa ndio ikaonesha kwamba uchafu ni kumtahiri na kumnyoa. Kadhalika ni uzuri yule mtoto anaponyolewa zile nyele tuzipime, ima tuzipime ni gramu ngapi. Ukisha kuzipima zile nyele utaangalia wataka kutoa kwa dhahabu au wataka kutoa kwa fedha. The choice it's yours, uwezo wako wewe baba au mama. Lakini ni sunna yule mtoto baada ya kumnyoa tutukue zile nyele tukazipime. Tukisha kuzipima tujue ni saizi gani, kisha tutatoa sadaka ima kwa fedha au kwa dhahabu. Yani utazitia gharama. Kama ilikuwa ni fedha ingekuwa gramu, mathalan nyele umepata gramu moja kwa mfano, fedha gramu moja ni shilingi ngapi? Tuseme shilingi 1000. Dhahabu gramu moja shilingi 5,000. Chague mwenyewe unataka kutoa sadaka 5,000 kwa hesabu ya dhahabu au 1,000 kwa hesabu ya fedha. Ni mfano nimetoa, ni wewe utamuuliza sonara. Na hii imepokewa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahuthu ala tasadduqi biwazni sha'ri almauludi min dhahabin au fidda, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikihimiza kutoa sadaka nyele ya mtoto baada ya kunyolewa kwa wezani wa dhahabu au fedha, wakati alipomwambia Sayyidatuna Fatima, ya Fatima ahliqi ra'sahu, mnyoe kichwa chake, watasaddaqi bizinati sha'rihi fidda, natoa sadaka fedha, kwa hana uwezo maskini Sayyidatuna Fatima wa dhahabu. Fawazanathu fakana dirhaman au ba'dha dirhamin, Sayyidatuna Fatima akampima, akazipima zile nyele akapata ni dirham au ilikuwa ni baadhi ya dirham haijakamilika. Na hii sunna kama hii ni wengi hatuifanyi. Sunna kama hii ya mtoto kumnyoa kisha kupima zile nyele zake kisha tukatoa tukaconvert ima kwa fedha au kwa dhahabu tukatoa sadaka, haifanywi. Wafanyao ni wachache sana. Kwa hiyo babangu, ndugu yangu Muislamu, wewe ambao kwamba watarajia kuwa baba au watarajia kuwa mama, katika programu zenu kiwa mwampangia mtoto sijui pesa ya hospitali, pesa ya mazazi, panga pesa ya kumtahiri, pesa ya kumnyoa na kutoa sadaka, pesa ya akika. Vitu muhimu sana hivi, usidharau. Fala yanbaghi lilabi almuslim an yazhada fiha, haitakiwi baba Muislamu kutolisimamia jambo kama hili au kulipa maungo au kutolijali au yaghfalaha au kughafilika nalo. Na saa ingine wazazi husema mtoto bado kali mdogo bwana, unaanza kumpeleka kunyolewa kinyozi akamchinja chinja. La, ajuae kunyoa atamnyoa, hatomtinda tinda, atamnyoa vizuri. Na siku hizi alhamdulillah kuna mashini hizi zinanyoa mpaka kipara, mashini tu, hainyoi ngozi, yanyoa nyele tu. Kwa hiyo fabilimkani taklifihi lighairihi mimma ladayhi alkhibra an yatawalla izalati sha'r, kiwa wewe hujui kumnyoa Angalia ni nani alokuwa hodari aweze kulisimamia jambo kama hili, amnyoe huyu mtoto nyele zake. Wa ajru sadaqati ala alfuqarai walmasakin, kisha ajri ya sadaka kwa wale maskini au mafukara. Kadhalika tuelewe kwamba hili la kumnyoa ni kumfanya safi ule mtoto, haithu tusaada ala taqwiyati sha'r, nyele sasa zikikua zinakuwa nyele nyingi sana, zinakuwa kwa nguvu. Wa fathi masami ras, inafungua hizi sehemu za kutoka nyele za kichwa. Wa taqwiyati hasati albasar, pia imethubutu kwamba mtoto akinyolewa siku ya saba macho yake huwa strong zaidi. Wajua mtoto huchelewa kuona, lakini husikia siku ile ile. Sham, sami, hii ni sensa ya kupata harufu pia yawa strong akinyolewa, na sensa ya kusikia, ile ala ya kupata kusikia hupata nguvu anaponyolewa. Vitu vitatu hizi hungia nguvu: mwanzo mato, pua, masikio hupata nguvu sana. Lakini tutahadhari, siku hizi umekuwa watoto wadogo hunyolewa kiduku, kanyolewa huku akatwa na nyele huku. Sunna ni anyolewe zote, sibakishwe mahala. Hata mtu mzima, wa yukrahu alqaza. Mtume swalla sallam, hadithi iliyopokewa Ibn Umar, naha anil qaza. Tena hadithi kwenye Bukhari, Mtume amekataza na qaza. Qaza ni nini? An yahlika ba'dha rasi sabii wa daa ba'dahu, unyoe sehemu, nyoa tu kidogo hii hii ubakisha, au umenyoa hii hii ukabakisha, au kanyoa huku huku kabakisha, au kanyoa kabakisha ulungi tu katikati hapo. Hizi zote Mtume amekataza. Na ajabu mambo haya hufanywa na Waislamu tena wakatoa na senti. Wana akili kweli watu hawa? Wanawake kunyoa siku hizi, wanawake kutia rangi. Ya akhi, mwanamke wewe, hakuna sifa ya mwanamke kama kuwa na nywele nyeusi. Mungu amekupa nywele nyeusi, Mungu anakuzibadilisha. Wewe una akili kweli? Sijui mwanamke mwenye umuite mwanamke aina gani ana nywele nyeusi akataka zitia rangi. Wewe umeona ukiwa na za rangi umeambiwa umekatazwa kutia nyeusi kwa sababu nyeusi ndio nyele ambazo kwamba zathaminiwa kisharia, zapendwa, kila mtu apenda nywele nyeusi. Kadhalika wanaume kunyoa vipanji, kunyoa style. Mtume amekataza kunyoa style, ingawa wanazuoni wametofautiana ni haramu au ni karaha, lakini Mtume amekataza. Ukitaka kunyoa, nyoa zote namna hii level moja, au bakisha zote. Na siku hizi kuna vijana wamekuwa huweka mikili, wakasema ni sunna Mtume. Ya akhi, we witri wasali sunna ya witri, na Mtume amehimiza na Mtume amekataza tusikose witri, huifanyi. Mtume hajasema wekeni nyele. Wewe umekuwa weka nyele tutasema ni sunna. Alikwambia wapi Mtume weka nyele? Niambie. Kiwa yeye alieka ni kwamba jawaz, kwamba yafaa mazingira sengine siku za baridi na kunyoa vipara, kichwa chapata baridi haraka sana, lakini hakuna mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wekeni nyele. Wewe vijana sasa, unajua usasa unaharibu sana watoto. Utakuta hivi sasa watoto wengi wameweka ndevu, lakini si kwa ajili ya sunna. Kuna mtezaji, kuna mwimbaji, kuna mwigizaji ana mandevu na yeye ataweka. Amemwona sijui DJ fulani, amemwona sijui player fulani, amemjua sijui faltan fulani na allan fulani na la haula wala quwa. Kwa nini jamani ni tuwe na rahisi namna hii? Why? Kitu gani kinatufanya tuwe very cheap namna hii? Sisi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi twahitaji tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefanya, mimi nafanya kwa sababu Mtume amefanya. Mimi navaa pete, Mtume alivaa pete sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa faida gani? Kwa natija gani? La, Mtume alivaa. Mtume alivaa na mimi navaa.
Mtume aliweka ndevu na mimi naweka ndevu, sallallahu alaihi wa sallam. Lakini wewe umekuwa ufanya mambo kwa kumuigiza fulani na faltani na alani, haitakiwi. Kwa hiyo wazazi, tutahadharini kuwanyoa watoto viduku, kuwanyoa watoto ulungi. Leo ukawa kumebakia ushungi katikati tu namna hii. Tuwanyoe zote, tuwazoeze kunyoa nyoa zote, na tuelewe kwamba kumnyoa mtoto ni pambo kwake yeye na ni kukamilisha ule uzuri wake, na ndio mafahamisho na maelezo na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na yeye Mtume hawezi kutulekeza ila kwa jambo la kheri. Lakini kuna suala sangine, mtoto maskini amezaliwa hana afya nzuri, hana nguvu. Je, haya mambo tuliyosema ni sunna kufanyiwa siku ya saba, imefika siku ya saba bado mtoto uko kwenye incubator, tumtahiri? La. Tumnyoe? La. Subiri mpaka awe ana nguvu sasa. Kadhalika katika haki ya kumnyoa, baada ya haki ya kumnyoa kuna haki ya kumpa jina zuri. Sio jina tu, jina liwe zuri. Haki ya mtoto katika sharia ya Kiislamu an yusamma, ni apewe jina. Na jina, kwa nini apewe jina? Kwa sababu jina ndo leze, kitu kikiwa hakuna jina huwezi kukijua, huwezi kukieleza. Mtu akikwambia hii yaitwa hii nini, mimi huijui, huwezi kumuelezea. Huwezi kumwambia mimi natamani kuna chakula kimoja na kitamani sana, chaitwaje? Ah, sikijui jina lake. Utajua ni chakula gani? Huwezi. Kuna mtoto mmoja ana akili sana, mtoto anaitwaje? Simjui bwana. Tumemjua nani? Sasa lile jina linawekwa kwa ajili ya taarifa, kumjulisha. Na kawaida hakuwekwi jina kabla ya kitu. Chukua kaida, hakuna jina lilowekwa kabla ya kitu. Mwanzo pakiwa na kitu, kisha ndio kuwekwa jina. Kutatokea mafuriko, usikie yale tumeyapa jina tsunami. Hakuwekwi jina bila ya kitu. Shati kiweko kitu, kitu chochote kilitangulia jina. Ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kusema mwanzo lilikuwa kwa jina la Mungu kisha kaja Mungu, au alikuwa kwa Mungu kisha akapewa jina, nalo mpa jina Mungu. Hakuna. Sababu Mungu hakuna kuanza. Lakini chochote kilikuja kikapewa jina. Na ndio utaona TV kabla ya kutengenezwa likiitwa nini? Hakuna. Nani alizungumzia TV kabla ya kuja TV? Nani alizungumzia mobile phone kabla haijaja mobile phone? Hakuna. Kitu chochote. Hizi smart TV sasa hivi ona. Je, twajua ni kitu gani? Lazima kiweko. Kiweko hata kama ni khayali. Maanake hivi sasa utaona kwenye masinema kuna kitu kicha wanasema hii ndio Vision 2030, lakini wameshakiweka kitu fulani. Bado hawajakitengeneza lakini wameshakiweka ni kitakuwa hivi. Sasa mashru'iyat tasmiya wa waqtiha, mtoto atakapewe jina lini na apewe jina aina gani? Katika kinachojulisha kwamba ni sunna mtoto apewe jina ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea kisa cha Nana Maryam, wa inni samaituha Maryam, mimi nimempa jina Maryam. Alipomzaa akampa tu jina Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim. Ndio wanazuoni wakatuambia hii ni dalili kwamba yafaa kumpa jina mtoto siku ile ile ya kuzaliwa, yafaa. Hii ni moja katika dalili ya kuonesha. Kwa nini? Kwa hii aya na hii kuonesha sharia iliyokuwa kabla yetu sisi, ingawa haiwi ni sharia ikiwa itakanushwa, lakini ikiwa haikukanushwa tunaweza kuitumia. Na pia imethubutu katika hadithi, yani imesihi katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Aliposema wulida liya lailata waladun, usiku wa leo kumezaliwa kwangu mimi mtoto, samaituhu biismi abi Ibrahim, nimemuita kwa jina la babangu Ibrahim. Usiku onono Mtume sallallahu alayhi wasallam asubuhi asema, jana usiku kumezaliwa mtoto, nimempa kwa jina la babangu Ibrahim. Hakungojea siku ya saba. Kwa hiyo yaweza mtoto kumuita siku hiyo hiyo, haina tatizo. Waqad yusamma alwaladu yawma sabi, na waweza kumuita siku ya saba kama hadithi iliyotangulia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alghulamu murtahanun biaqiqatihi tudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma, huchinjiwa siku ya saba na akapewa jina. Sasa kwa hiyo twaweza kumpa jina siku ile ile, twaweza kumpa jina siku ya saba. Kwa hiyo al-amru si'a, sharia imetupa nafasi, atakao siku hiyo hiyo haya, atakaye kusubiri siku ya saba sawa. Lakini ilipokuwa kupeana jina, hakikata taarifu shay'i almusamma, ni hakika ya kukijulisha kile kitu ambacho kwamba umekipa jina, kwa sababu kikiwa kitakuwepo na hakina jina kitakuwa kama hakipo. Kwa hiyo yafaa kukipa jina siku ile ile, sio mtoto gani yule, mtoto wa nani alozaliwa aitwa nani, hata sijui hajapewa jina. Ndio ikawa yafaa pia kuipa jina siku ile ile, na yafaa kukichelewesha siku tatu, siku saba, hakuna neno. Lakini ni muhimu tuwe makini katika kumchagulia yule mtoto jina, na hapa ndipo mahala tumeharibu sana, haswa ulimwengu wa sasa. Yule mtoto atakapewe jina lilokuwa zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiwasisitiza maswahaba ala tasmiyati alhasanati liabnaihim, kuwapa majina mazuri watoto wao. Akasema, man wulida lahu waladun, yoyote atakayekuzaliwa mtoto kwake yeye, faliyuhsin asmuhu wa adabahu, ampe jina zuri na ampe adabu nzuri. Kwa nini? Kwa sababu lianna lilasmai taathiran ala almusammayati wa bilaks, majina yana athari kwa wale wanaoitwa. Mwambie, mwite mtu mwambie wewe bwana waitwa Khalid bin Walid, lakini muarifishe man huwa Khalid. Khalid alikuwa shujaa, Khalid alikuwa haogopi, Khalid alikuwa uko tayari kutetea dini kwa njia yoyote. Umemwita mtu Umar, mueleze man huwa Umar, kwa nini ukamwita Umar? Sayyidina Umar bin al-Khattab, huyu alikuwa akitembea akipita njia hii, shetani hupita njia nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ghera juu ya dini ya Mola wake. Umemwita mtu Sayyidina Abubakar, muelezee. Umemwita mtu Sayyidina Uthman, muelezee. Mueleze ajue kwa nini akapewa jina hilo alilopewa. Mwanzo tagua jina zuri, kisha mueleze maana ya hilo jina. Kwa nini ukamwita Khadija? Sayyidatuna Khadija, tarehe yake. Kwa nini ukamwita Sayyidatuna Amina? Amina ndiye mama alozaa mimba bora ulimwenguni. Hakujatokea mwanamke yoyote katika ulimwengu alopatikana akawa amezaa mimba iliyokuwa bora zaidi ya na kama huyu Amina. Kwa hiyo kuelezana majina, kuchagua majina mazuri ni muhimu katika Uislamu, na hatari ya kutochagua majina mazuri, kuna hatari pia katika Uislamu. Tuchague majina mazuri na tuwaelezee kwa nini tukawachagulia majina kama yale. Usiende mbali, nije nikuelezee hatari ya kutowapa majina mazuri watoto wetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.